Ya Kenya Kwanza kuchukua usukani kutoka kwa watangulizi wake, umma na mashirika mbalimbali wamekuwa makini kuchambua utendakazi wa baraza la mawaziri chini ya mwaka mmoja wa utumishi wao. Jioni ya leo tunatathmini kwa kina utendakazi wa baraza la Rais William Ruto. Ni makala ambayo nitakuwa na kuacha ukiyatazama. Jina langu ni Fiona Kenga, msaidizi wangu katika meza ya lugha ishara jina lake ni Josephine Auko, bila kumsahau mwelekezi wangu mkuu Duncan Orondo, mzalishaji wa taarifa hizi Job Mwaura. Endelea kutazama na usalie na Mwenyezi Mungu.
Ni mwaka mmoja tangu serikali ya Kenya Kwanza ichukue kiapo kutoka kwa watangulizi wake. Hata hivyo, umma na mashirika mbalimbali wamekuwa makini kuchambua utendakazi wa serikali hii chini ya mwaka mmoja wa utumishi. Mashirika kadhaa yasiyo ya serikali yamekuwa makini kuchunguza utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza kutoka kwa mawaziri mbalimbali serikalini. Kupitia utafiti uliofanywa kutoka kwa Wakenya zaidi ya 30,000 kutoka kaunti zote 47, mawaziri wote 21 wamepangwa kulingana na utendakazi wao, kulingana na uwezo wao wa kuendesha idara, kujitolea kwao kwa kutumikia umma na mabadiliko yaliyoshuhudiwa katika ofisi zao za kazi. Kwa mujibu wa ripoti ya TIFA, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alipewa nafasi ya kwanza katika utendakazi wa mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza kwa asilimia 60, akifuatwa na mwenzake katika wizara ya elimu Ezekiel Machogu.
As the minister responsible, that there is no contradiction between the work the Inspector General of Police is doing and the work IPOA is doing and the work the National Police Service Commission is doing. There is no contradiction. I have been to every county and every corner of this country, including the most dangerous operational area. And I want to tell you, for those who understand the risk, the exposure that our officers go through every day.
Kupitia jitihada zake za kupambana na wizi na kurejesha amani hasa katika eneo la North Rift ambalo limekumbwa na ukosefu wa usalama unaosababishwa na wizi wa mifugo, imeonekana kama sababu kubwa ya utendakazi kwa kuaminika katika chini ya mwaka mmoja.
Mkora usikubali apite na wewe, kwa sababu katika hii vita ni yule atapata mwingine mapema, si ni kweli? Si ni yule atapata mwingine mapema? So wewe usikubali akupate kabla hujafanya jambo.
Uteuzi wa Kindiki kama waziri bora kulingana na ripoti ya TIFA umekuwa na nguvu zaidi ikilinganishwa kwamba ofisi yake ina matumizi ya chini ya fedha serikalini. Vilevile, safari zake za kimataifa zimepungua ikilinganishwa na idara zingine na viwango vya usalama nchini vimeonyeshwa kuboreshwa kwa asilimia 70.
Kama hawataki kukoma wizi wa ng'ombe, wahame Kenya, watafute nchi nyingine. Kama hawataki kukoma wizi wa ng'ombe, hawataki kuhama Kenya, tutawasafirisha one way.
Vile vile ikilinganishwa na mwenzake waziri wa elimu Ezekiel Machogu, kupitia muktasari mpya wa CBC alishika nafasi ya pili katika utendakazi wa serikali tangu achukue ofisi. Amekuwa akiongoza vita dhidi ya udanganyifu wa mitihani katika mfumo wa zamani wa 844. Hata hivyo, kupitia utata uliojitokeza kutokana na mtihani wa mwisho wa mwaka huu uliohitimisha mfumo wa 844, umma umekuwa ukijiuliza nafasi yake ya pili katika utendakazi wake. Hata hivyo, hatua alizochukua kuelekea mafanikio ya mtihani ya mwaka huu licha ya changamoto zilizohesabiwa zinamfanya kutokea bora.
The ones who scored between 001 to 099 were 2,060 candidates, which formed 0.15%. The number, therefore, total number that sat the examination was 1,406,505, 557, translating into 99%, 99.34%.
Today, the young people are struggling with the value of Mr. Ezekiel Machogu's grades. In view of the fact in our possession, we have today taken an unprecedented step and written to key education stakeholders for a partnership to secure and defend The integrity of the Kenyan exams and the certification that accrues from it.
Katika jitihada za kupambana na tatizo la ukosefu wa walimu katika shule za umma, zaidi ya walimu 20,000 wameajiriwa ndani ya mwaka wa kwanza ofisini kupunguza visa vya walimu kuacha kazi. Hii ni kupitia serikali kutangaza kuwekeza katika sekta ya elimu ikitoa zaidi ya bilioni 60.
Nipatia shujaa anaitwa Ezekiel Machogu huyu. Nimefanya kazi na yeye. Leo mambo ya CBC tumeitatua kikamilifu. Leo Kenya tumeajiri walimu 56,000 wapya in the last one year.
Hata hivyo, gharama kubwa ya maisha imeshuhudiwa na Wakenya wamekuwa wakilalamikia juu ya mfumuko wa bei, wakilaumu Wizara ya Kawi na Nishati kwa kutoshusha bei ya mafuta. Kulingana na TIFA, Davis Chirchir anayeongoza wizara hii alipewa nafasi ya chini sana katika mwaka mmoja wa serikali ya Kenya Kwanza kwa asilimia 40.
We've met as a team today. I went to the National Control Center, and I was there with the whole team, including the chair lady, the PS, and all the senior managers, as they restored the network the whole night. And even as we speak this morning, we are finalizing the restoration. And it is something we must pay attention to as a country, so that we build the kind of country we would like investors to be proud of, the kind of country we would like all of us to be proud of, because when there is no power, it impacts on the health institution, it impacts on every walks of life. And it is not something that anybody would pride of to have this kind of downtimes. I've got a written statement which I will share with you, but allow me to basically go through it very quickly, and we can do the question and answer, because I said we know where the problem is and we are addressing those challenges. It's bound to happen again, but we will look at serious maintenance. But the gist of it is lack of investment in the network for a long time. And when I go through my statement, you'll appreciate that the fact that we've continued to connect customers on the last mile, we've continued to build industry, and we've not built the network in the last 5, 6, 7 years. And there is so much constraint in the transmission of electrons from wherever they're generated. And sometimes the network drips when it is overloaded. Yesterday was caused by an overload between Kisumu, Moroni, when there was sudden demand, and the line that between Kisumu and Moroni is dimensioned to carry 80 megawatts.
Gharama kubwa ya mafuta imewafanya Wakenya wengi kukumbana na ugumu katika biashara zao, wengi wakinyoshea kidole serikalini kwa kushindwa kutekeleza ahadi zao za kupunguza gharama za maisha baada ya kuingia madarakani. Wengi wao wana maswali zaidi kuliko majibu, na sasa wanaiomba serikali kuepuka maelezo zaidi na kujitolea kutekeleza ahadi zao.
Yeye amekuwa rais wa promise, ambayo imekuwa ni ghadhabu kwetu sana, sababu tukimuona akizungumza kwanza tumekuwa na machungu sana kama Wakenya. Tuko na machungu mengi sana sababu kila mara akizungumza ni kutuahidi ahadi hadi hadi mpaka tutaahidiwa mpaka lini kama Wakenya?
Sijaona performance yenyewe ambao Mheshimiwa Rais ameweza kuperform juu hata nikiweza angalia maisha inaenda tu, gharama ya maisha, economy inaenda ikiwa juu sana. Juu kiweza sema tu economy ya, kama anaweza tutengenezea mambo na economy inaweza kuwa iko sawa sana, kwa sababu hii mambo ya gharama isiwe iko juu sana, hali iko juu sana juu. Sasa tuangalia sisi mwananchi wa chini, vitu kama stima ambazo tunafaa tunatumia ziko hali ya juu.
Hapo awali nyuma, serikali iliyopita, nilikuwa naweza kujimudu, naweza kuleta chakula kwa meza, lakini kwa sasa imekuwa ni hali ngumu kabisa ya maisha.
Kwa performance ya 10 over 10 nampa 1%. Yaani sijawahi ona rais ambaye anaambia Mkenya nikiwekelea Biblia chini maisha itakuwa sawa, kumbe alikuwa anamaanisha bottom up, ilikuwa kutupandishia maisha sisi raia. Na aliambia mwana bodaboda ataanza na yeye, kumbe alikuwa anaanza na sisi kutupandishia bei ya bidhaa zote. So ile kitu namuomba kama rais, kama ataenda kutumia wananchi leo, angalie vile ataweka subsidy, atashughulikia mambo ya kupunguza bei ya bidhaa ambazo ni muhimu kwa mwananchi wa kawaida.
John Matava, Look Up TV, Nairobi.